Tukisalia katika masuala hayo hayo ya matiti na saratani, ni kwamba visa 1000 vya ugonjwa wa saratani ya matiti vinanakiliwa katika kaunti ya Nakuru kila mwaka. Akizungumza wakati wa kutoa hamasa kuhusu ugonjwa wa saratani katika jela ya wanawake huko Nakuru, madaktari wa saratani katika hospitali ya rufaa ya Nakuru wamesema kuwa kuna umuhimu mkubwa wa kuhamasisha wanawake kuhusiana na saratani ya matiti ili kupunguza visa hivyo.
Tunaona zaidi ya kesi 1,000 za saratani za matiti kwa mwaka. Inayofuatia ni saratani ya tezi dume ambayo tunaita prostate cancer ya wanaume. Tunaona karibu kesi kama mwaka jana tuliona karibu wanaume 700 kwa hiyo saratani ya tezi dume. Ya tatu ni saratani ya shingo ya uzazi.
So tukaamua leo tuje hapa kwenye prison tufanye hiyo inaitwa breast cancer screening na pia cervical cancer screening, kwa sababu tunapofanya hivyo ikiwa tutashika kansa mapema, basi matibabu yapo, matibabu ni rahisi kuyafanya na basi kunakuwa na matokeo mazuri.
Tukiona kama kuna mtu ako na pengine dalili kama hizo, tunamtuma PGH, anaenda anapimwa. But so far hatuna mtu wa kansa kwa prison yetu. Niko na wafungwa 105, lakini hatuna kansa. Kuna magonjwa kawaida, lakini kansa hapana.
Kutoka kaunti nambari.